Niite nami nitakuitikia Media.
Mungu hakuachi, kaahidi kweli, ajua maana ya machozi.
Msikilizaji mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Jumatano ya maombi. Tuliachana wiki iliyopita na tulianza kuyaangalia maisha ya rafiki yetu Yakobo. Somo letu linasema nilimchagua Raheli na sio Lea. Tuliona wiki iliyopita vile ambavyo licha ya Yakobo kumpenda Raheli na kufanya kazi kwa ajili yake miaka 7, alimkosa Raheli wake kwa sababu mzee Labani alimpatia Lea bila yeye kujua. Alipogundua hili, moyo wake uliumia, na pamoja na kupewa Lea, moyo wake bado ulikuwa kwa Raheli. Yakobo anaonesha upendo halisi. Yakobo anaonesha mapenzi ya kweli. Msikilizaji, kitabu cha Mwanzo sura ya 29, 26 mpaka 27, Biblia inasema, sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Yakobo alikataa mazingira yamwamulie aina gani ya maisha aishi. Yakobo alikataa kukubaliana na circumstances kuamua hatima yake ama kuamua destiny yake. Mazingira, mila na mzee Labani wote walikubaliana kuwa anayemfaa Yakobo ni Lea, kwa kuwa kwa mila na taratibu Yakobo asingeweza kumwoa Raheli mdogo kabla dada yake Lea hajaolewa. Hata hivyo, kutoolewa kwa Lea halikuwa kosa la Yakobo. Hadi Yakobo anakutana na Raheli, Lea alikuwa hajapata mwanaume wa kumuoa, na kwa kweli Yakobo alikuwa halazimiki kuwa mwanaume wa kumuoa Lea. Fungu la 28 anasema Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Msikilizaji, hatimaye Yakobo alimpata Raheli, kipenzi na burudiko la moyo wake. Licha ya kukutana na changamoto katika kufikia lengo na ndoto za maisha yake, Yakobo hakati tamaa. Yakobo hakubaliani na kile mazingira yalichokuwa yanapendekeza kwake. Mazingira yalikuwa yanamwambia utamuoa Lea tu, kwa kuwa kumpata Raheli utagharamika sana. Yakobo ni kama anayajibu mazingira, anasema sikiliza tena, sikiliza kwa makini, nampenda Raheli na Raheli atakuwa mke wangu hatimaye. Ukisoma katikati ya mistari ni kama anayaambia mazingira, ni kama anamwambia Labani, ni kama anaziambia mila na tamaduni kwamba sawa, mmenipa Lea namchukua, lakini mke wa ndoto yangu ni Raheli. Mnaweza kuichelewesha ndoto hii, lakini kamwe hamuwezi kuizuia isitimie. Ili apate kile alichokikusudia, Yakobo anakubali kufanya kazi tena kwa miaka mingine 7. Neno linasema kutokana na upendo aliokuwa nao kwa Raheli, miaka 7 hii mingine hata haikuonekana kuwa ni safari ndefu. Je, hapo ulipo sasa ndipo ulipopakusudia au mazingira yamekupendekezea na ukachagua kukubaliana nayo? Ni kweli kuna mambo ambayo huwezi kuyabadili maishani, lakini yapo mengi ambayo yanahitaji tu ung'ang'anizi, yanahitaji ukatae kukubaliana na kile ambacho mazingira yanapendekeza kwako, yanahitaji ukatae kukubaliana na kile ambacho jamii imekubaliana kuhusu wewe, na yanahitaji ukatae kwamba katika familia au katika ukoo wako au hata kabila lako kwamba hakuna aliyewahi kufika mahali unapotaka kufika. Japo ilikuwa na gharama, lakini aliazimia kwamba atapata kilicho bora. Alianza kazi Yakobo, kazi ambayo angeifanya kwa muda wa miaka 7 mingine. Msikilizaji mpendwa, umeridhika na hali gani duni? Umekubaliana na jambo gani la chini kuliko ndoto na maono yako? Kwa msaada wa Bwana, tembea barabara ya Yakobo leo, hatimaye umpate Raheli wako, hatimaye uipate kazi yako, Hatimaye ufikie viwango vya biashara uitakayo. Hatimaye uwe aina ya mzazi unayetamani kuwa. Hatimaye uwe aina ya kiongozi unayetamani uwe. Hatimaye ufikie viwango vya maisha matakatifu unayotamani kuyaishi, na hatimaye uwe wewe wa ndoto zako maishani. Baba mwema, wewe ni Mungu unayetupenda. Asante kwa sababu ya kutupatia kielelezo cha Yakobo. Yakobo anatuonesha kwamba hatupaswi kuridhika na vitu duni ambavyo ni kinyume cha malengo na matarajio yetu. Wewe ukiwa upande wetu, tutafika mahali ambapo tulikusudia kufika. Kusudi la Yakobo lilikuwa ni kumpata Raheli, lakini mazingira, Labani, mila zilimlazimisha aishie tu kwa Lea. Yakobo anakataa, anapambana, hatimaye anampata Raheli, chaguo la moyo wake. Baba, wengi wetu tumeishia kwa Lea na tumekata tamaa, tumeona kumpata Raheli ni kitu kisichowezekana. Siku ya leo Bwana, tufungue bongo zetu. Aliyekata tamaa, Yesu mpatie nguvu mpya. Tukumbushe ya kwamba tunaweza kusonga mbele hata kama imecheleweshwa, bado tunaweza kutimiza ndoto, makusudio na malengo ambayo wewe Bwana ulikuwa nayo kwetu. Tusaidie siku ya leo, yeyote ambaye ameishia tu kwa Lea, tupatie nguvu, tupatie moyo, tupatie shauku ya kutaka kusonga mbele zaidi, ili hatimaye tufike mahali ambapo tulitamani kufika. Tukawe na maisha matakatifu, kazi zetu tukafikie viwango vya juu, viwango ambavyo tulikusudia kuwa navyo tangu zamani. Katika kila jambo Bwana, tukafikie kiwango cha juu na tusiishie kuridhika na vitu vya kawaida ambavyo havikuwa katika malengo yetu. Tusaidie, tunaamini kwa nguvu na uweza wako tutafika mahali ambapo umekusudia tuweze kufika. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu Baba umetenda, kwani tumeomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.